Karibu katika channel yetu ya Mashiko Online TV. Mpenzi mfuatiliaji wa vipindi vyetu hapa Mashiko Online TV. Leo tutafundisha tiba moja ambayo ni mujarabu sana kwa wale ambao wanapata sperm chache. Tunasema kitaalamu low sperm count. Kwa wanakuwa na upungufu wa mbegu, wanapata mbegu chache za uzazi. Na kuna kiwango maalumu ili uweze kutungisha mimba, sperm zinahitajika. Kwa hiyo ili uweze kupata sperm nyingi na uweze kuenjoy katika tendo la ndoa, unahitajika utumie vitu hivi. Na hii ni katika sehemu, zipo tiba za aina mbalimbali ambazo zinasaidia kuongeza sperm kwa wingi. Kwa hiyo leo nitakuelekeza hii moja, lakini pia hii inasaidia kwa wanaume lakini pia kwa wanawake katika kuongeza hamu ya tendo la ndoa, yani tunasema nyege. Hii inasaidia kuongeza nyege kwa kiasi kikubwa sana. Hizi ni karanga mbichi kama unavyoziona, na hizi ni zabibu kavu kama unavyoziona. Kwa wale ambao hawajui zabibu kavu, ndio hizi hapa. Kwa hiyo matumizi yake, kwanza karanga zinasaidia proteins. Karanga zina proteins nyingi sana, zinasaidia proteins nyingi sana za kutosha. Kwa hiyo karanga zinasaidia sana kuongeza garment ya kutosha. Kwa kwenye kutumia dawa hii ni just utafanya tu ratio. Ukachukua karanga yako labda vijiko viwili, umeona, utakadiria vile unavyoona, vijiko viwili mpaka vitatu, na utachukua zabibu kavu. Nafikiri unaziona hapo. Kwa wale ambao hawajui zabibu kavu ndo hizi hapa. Kwa hiyo utachanganya, unaweza kuweka zabibu vijiko viwili au kijiko kimoja. Mchanganyiko wako unakuwa kwa tayari kwa ajili ya matumizi. Kuhakikisha karanga zinakuwa nyingi, zabibu zinakuwa chache. Na zabibu kavu hizi ni bei rahisi tu, shilingi 3000 mfuko kama huu, robo nzima na shilingi 3000. Kwa hiyo vitu tunavyoelekeza hivi ni vizuri sana na vinasaidia sana katika kuboresha afya zetu, kwa sababu hizi ni tiba lishe, lakini pia zinasaidia sana wanaume waweze kupata garments za kutosha. Kwa utatumia mchanganyiko kama huu asubuhi na pia jioni utatumia mchanganyiko huu. Itakusaidia sana katika kupata hamu ya tendo la ndoa, lakini pia itakusaidia sana kupata sperm za kutosha. Unajua ili uweze kutungisha mimba lazima uweze kupata sperm za kutosha. Ni mchanganyiko mzuri sana. Mimi binafsi napenda kuzitumia na ni tamu sana kuitumia. Nafikiri unaiona hapa. Kwa vitu tunavyoelekeza watu wasivipuuze. Ni vitu muhimu sana, ni vijambo vidogo vidogo ambavyo mtu anaweza kuwa anavikwepa, lakini vina manufaa makubwa sana katika ndoa yako. Basi usisahau kusubscribe, like na kushare.